Waziri, nilikwambia mimi ndio wa kusema hapa leo. Sasa, Your Excellency, we appreciate your officers in government when they do well. Wakitusaidia. Mimi nataka tu kusimamisha huyu msichana anaitwa Umi na huyu mrembo anaitwa Miano na Loltua, wako hapa watatu. Bila hawa hii ceremony haingekuwa hivi. So thank you so much kwa hiyo officers wako government. Ukiweza kupromote hawa, promote kidogo. Sijui anaenda wapi lakini wewe sukuma tu hawa. So Your Excellency, mimi ende ye rais wakuja hapa alike rais ni pamoja na Tifa na Tetu. Tunataka watu wengi hawa rais akiongea. Lakini Your Excellency, mimi sitaongea hapa kuomba. Mimi nataka, kwa sababu ni rafiki yangu na unajua mimi ni mtu wa kusema ukweli, nataka kukupea Mwakenya kidogo ile kitu hii Wasamburu watapenda ukisema. Mwakenya ya kwanza ile Wasamburu watapenda ukisema. Unaona hii shamba ya Laikipia, hii shamba iko inaitwa Kitianya, hii iko inaitwa Marmar Ranch. Ukisema tu maneno kuhusu Marmar Ranch, leo Wasamburu watalala mpaka asubuhi bila kusikia hata usingizi kuamka. Ya pili, hiyo ya Kirmon. Ukisema tena hiyo Mwakenya namba 3, Mwakenya namba 3, sema hiyo ya Kirmon. Sema tu kitu, watafurahi saa hii. Haya, Mwakenya ya tatu, Your Excellency, kwa sababu nakupenda. Hii barabara ya kutoka Lerata kuelekea Wamba iangaliwe lami. Simunuruhusu niseme Mwakenya basi ndio, mnyamaze, wacha makofi, wacha makofi. Mimi najua kusema hivi vitu. Hii ni rafiki yangu, so mimi nataka tu na najua yeye atasaidia. I want to guarantee you, nyinyi mnakaa kuongea maneno ya Ruto. Huyu Ruto, hii nchi mtaongea juu yake mwaka 10 akimaliza, mseme arudi mwaka mwingine 5. Mungoje tu, mungoje tu. Mwakenya ingine kidogo, rafiki yangu, hii watu ya Baragoi, Insecurity Road, hii kutoka Maralal kwenda